Yes, bwana, ni takribani siku 4 tangia Kontawa ameachia wimbo wake Champion featuring mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, ni takribani siku 4 tangia nyimbo ya Champion Remix imeweza kuachiwa katika mitandao ya kijamii katika nchi hii nzima ya Tanzania katika mwaka 2022. Bwana, comment zilikuwa ni nyingi sana, yani watu wamekuwa wakimwandama sana mtu mzima Harmonize kwa kuwa amefanya nyimbo hii hapa ya Kontawa Champion Remix, na watu wamekuwa wamesema kwamba nyimbo hii hapa ameweza kuiharibu nyimbo ya Kontawa. Watu wanasema hivyo kutokana na kwamba katika verse za kwanza na verse zote za mwisho anasema kwamba amekuwa akiwasema timu nzima ya WCB, kuanzia uongozi wake, wanamuziki wa WCB mpaka machawa timu nzima ile ya WCB. Yani ukiangalia katika nyimbo hii hapa ya Champion Remix, verse zote za mtu mzima Konde Boy ni verse ambazo zimekuwa zikiwasema watu wa WCB na uongozi mzima wa WCB. Hivyo basi mashabiki tofauti tofauti wamekuwa wakisema wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amefanya hivyo na ameweza kuharibu nyimbo nzima ya mtu mzima Kontawa katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa bwana, ni kwamba kuna habari njema kuona wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa hiyo amefanya hivyo katika nyimbo hiyo ya Champion Remix na imeleta impact kubwa sana katika upande mzima wa Kontawa. Hivyo basi kuna taarifa nzuri kabisa ambayo moja kwa moja ni taarifa ambayo itawafurahisha timu nzima ya Konde Gang, lakini pia vile ni taarifa ambayo itaenda kuwasikitisha mashabiki wote wa WCB na uongozi wake wa WCB. Ni kwamba tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize alikuwa wazi na kusema kwamba ametoboa mbele ya Pala na Tale, Sallam SK na Asake wa Tandale, lakini pia vile vile amekuwa akiwapiga timu nzima madongo WCB. Tunafahamu kwamba nyimbo hiyo bwana imefanya vizuri sasa hivi. Ukiingia katika mtandao ule wa YouTube moja kwa moja utakuta namba moja on trending, yani katika nyimbo ambazo zina trend katika mtandao wa YouTube Tanzania nzima yenyewe hiyo ya Kontawa featuring Harmonize Champion Remix ndiyo nyimbo namba moja ambayo inafanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Bwana, nimekuambia hivyo kutokana na kwamba moja kwa moja juzi tunafahamu kwamba juzi Rayvanny ameweza kuachia ngoma mpya kabisa inaitwa Nitongoze, na takriban ngoma hii hapa ina takriban siku 7 katika mtandao ule pale wa YouTube. Sasa nitakusomea namba moja, namba mbili, namba tatu katika zile ambazo zina trend katika mtandao ule pale wa YouTube. Nyimbo ya kwanza ambayo ina trend mpaka sasa hivi katika mtandao ule pale wa YouTube inaitwa Champion Remix, ni nyimbo moja kwa moja kaimba Kontawa featuring Harmonize. Mpaka dakika hii hapa ina takriban views 425,000 ndani ya siku 4 pekee, lakini pia vile vile ina takriban comment 2,100. Lakini nyimbo ya pili ni nyimbo wa Nay wa Mitego unaitwa Sauti ya Watu. Nyimbo hii hapa ina takribani wiki 2 katika mtandao ule pale wa YouTube na imepata views 1,200,000. Lakini wimbo wa tatu ni wimbo wa Rayvanny una takribani views 1,300,000 na amepata na ndani ya siku 7 pekee. Hivyo basi watu wamekuwa wameenda viral kweli kweli kusema kwamba watu wamekuwa kimbeza sana sana mtu mzima Harmonize kwamba ameharibu wimbo wa kijana Kontawa katika nchi nzima Tanzania. Hivyo basi watu wamekuwa wakilinganisha maneno yao na ukweli ambao uko wazi kabisa katika mitandao ya kijamii kwamba nyimbo inasemekana imeharibika, lakini imeharibika kutokana na verse za mtu mzima Harmonize, lakini ni nyimbo ambayo inafanya vizuri katika mtandao wa YouTube katika kipindi hichi hapa cha siku 4 tangia iachiwe. Hivyo basi nyimbo ya Kontawa featuring Harmonize Champion Remix ndiyo nyimbo ambayo inashika namba moja katika mtandao wa YouTube katika siku hii hapa ya leo. Ehe, mambo ni mengi kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii, lakini pia vile ni kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa anadhihirisha kwamba yeye ni mtu wa kuinua vijana wenzie na pia vile ni mtu ambaye ana impact kubwa katika game hili la mziki wa Bongo Flava. Ndio maana wimbo huu hapa wa Champion Remix ambayo yeye ameshirikishwa unafanya vizuri kweli kweli.
Ukizingatia kwamba Kontawa aliachia wimbo original wa huu hapa Champion Remix wiki moja nyuma, alimshirikisha Neo Mitego, lakini mpaka dakika hii hapa wimbo huu hapo una takriban views 300,000. Hivi basi ukiangalia 300,000 ni nyimbo ambayo ni original ya Champion Remix ambayo ameshirikisha Neo Mitego, lakini ukiangalia nyimbo hii hapa ya Remix ambayo ameshirikisha Harmonize inapata views 400,000 katika mtandao wa YouTube na imekuwa namba moja on trending kwa kijana Kontawa. Hivyo basi Kontawa ndiye mara ya kwanza kabisa tangia ameanza kufanya mziki katika nchi hii nzima ya Tanzania, ndiye mara ya kwanza kabisa kuifika ama kushika namba moja on trending katika zinazo trendi katika mtandao ule pale wa YouTube. Na hii yote ni kwa ajili ya nani? Hii yote ni kwa ajili ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Mambo ni mengi kweli kweli, na hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba Konde Boy bwana anazidi kuwainua vijana, lakini pia vile ni moja ya watu ambao anatoa sapoti kubwa kwa vijana wa kizazi kipya ama vijana hawa wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Ukizungumzia moja kati ya wasanii wakubwa ambao wanafanya collab na wasanii wadogo katika nchi nzima Tanzania, ama ni mtu ambaye anafanya collab na watu tofauti tofauti bila kubagua na bila kuchagua katika nchi nzima Tanzania, basi moja kwa moja utamgusa Harmonize. Yani Harmonize ndio anashika namba moja katika wasanii wakubwa ambao wanafanya kazi na wasanii tofauti tofauti na wasanii wadogo tofauti tofauti katika nchi nzima ya Tanzania. Nikwambie tu kwamba Harmonize bwana ameshirikisha watu tofauti tofauti. Ameshirikisha watu wa dini katika nyimbo zake, watu wa zamani, nazungumzia zile back on days huko nyuma, kipindi kile cha kina Mr Nice na watu kama hao wa rika lile la Mr Nice na watu tofauti tofauti. Yani utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize bwana yeye anapiga kila hengo, akiona mtu huyu amezubazuba basi anamshika mkono, anazidi kumuinua katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Ndio maana Kontawa iliyofanyika kwa remix hii hapa ya mtu mzima Kontawa Champion Remix, Kontawa akaambiwa posti mwenyewe ama poeka katika page yako nzima ya YouTube, mimi nitajaribu kusapoti na nitatia baraka zangu. Ndio maana nyimbo hii hapa ya Champion Remix ambayo Kontawa ameshirikisha mtu mzima Harmonize inafanya vizuri kuliko wimbo wowote wa Kontawa tangu Kontawa ameanzisha mziki, ameanza mziki katika nchi nzima Tanzania, basi hakuna wimbo ambao umefanya vizuri kama wimbo huu hapa wa Champion Remix ambao ameshirikisha mtu mzima Harmonize. Kontawa mwenyewe anashukuru kweli kweli katika page yake nzima ya Instagram anasema ashukuriwe Mungu, lakini pia vile thanks brother Konde Boy Harmonize Bakhresa. Yani hizi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba Kontawa anamshukuru Mungu na anamshukuru Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bora comment yako tuambie ni kwa nini ambao unahisi nyimbo ya Kontawa featuring Harmonize Champion Remix imeshika namba moja na nyimbo ya WCB ama nyimbo ya Rayvanny featuring Diamondplatnumz Nitongoze imeshika namba 3. Hebu tuambie ni kweli Harmonize ana upepo na kuwaweza kuinua vijana katika game hili la muziki wa Bongo Flava na sababu ya kushika namba moja on trending ama sio kweli? Onyesha comment yako, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update nyingi kama hizi.